Ya Allah ya Rahmanu ya Rahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mimi nimepewa hii kazi ya kuzungumza neno la ufunguzi, na kwa kweli anwani ya kufika kwetu leo asubuhi hapa ni ibada, na ibada yenyewe ni hii ibada ya hija. Na kama aya ilivyosema, aya imesema itangazwe ibada ya hija. Na kwa kweli kwa tathmini yetu sisi, tujalie kwamba sisi tunakwenda nafikiri watu 2500 hija. Na kuna mtu ameniambia sisi kwa kweli allocation yetu ni watu tusiopungua 30,000. Tunatakiwa tuende hija 30,000, lakini tunakwenda 2000, 2500, tukizidi sana 2500. Tunapata allocation ya 2500, tunakwenda watu 1900, 2000. Kwa hiyo hata hiyo 2000 yenyewe hatufiki. Kwa hiyo ninachoona mimi ni kwamba hii ibada ya hija haitangazwi sawa sawa. Haitangazwi kwa sababu nafikiri mashehe wetu wanaizungumzia ibada ya hija baada ya Ramadhani, lakini hata wale ambao tuna uwezo wa kuzungumza nao hatuzungumzi nao kuhusu ibada ya hija. Kwa hiyo alhamdulillah, mwaka jana baada ya kumaliza ibada yetu ya hija tulikaa chini tukasema muhimu sana tutafute namna ya kuwasiliana na Waislamu ambao sisi tunahisi wanaweza kwenda ibada ya hija. Kwa hiyo tulipitia pitia watu tukapata orodha za watu, na ndio maana wengi katika nyinyi mmefatwa, kwa sababu tulihisi kwamba watu hawa wanaweza kwenda ibada ya hija. Na pia nishukuru kwamba kwa taarifa tulizozipata mpaka wiki iliyopita watu wengi wameweka nia ya kwenda katika hija ya mwaka 2020. Na tushukuru kwamba alhamdulillah mmeweka nia ya kwenda ibada ya hija, lakini vile vile tuwashukuru kwamba mmekubali kuja asubuhi ya leo ili kusikiza mashehe na mazungumzo yao hapa. Kwa hiyo hao mambo mawili muhimu sana tushukuru. Lakini kama tunavyojua ibada ya hija si kuweka nia tu, ibada ya hija pia ni utekelezaji wake. Sasa linalobaki ni kuhakikisha kwamba hizi nia zetu tunazitekeleza kama vile tulivyotarajia, na kwamba mpaka mwisho tunakwenda kufanya ibada yenyewe hii ya hija. Lakini nukta yangu muhimu ni kwamba hata baada ya hapo au hata kabla, yani sasa hivi, ni muhimu sana sisi tuendelee kuitangaza ibada hii ya hija. Na sisi alhamdulillah tunajitahidi kuitangaza, lakini haitoshi, na nyinyi lazima mchukue kazi hii ili utakayekutana naye ukimfahamu ni Muislamu muulize, bwana wewe umekwenda hija? Ah, bwana mimi sijakwenda hija. Kwa nini hujakwenda hija bwana? Bwana uwezo sina. Na wewe unamjua bwana, wewe unajua mwenyewe bwana, kama uwezo huna utasemeheka, lakini kama uwezo unao muhimu sana kwenda ibada hii. Wenzetu wanafanya mazungumzo haya. Niliwahi kusema mimi kwamba nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Alifanya safari akaenda Malaysia, akakaa wiki mbili, akakasirika kukaa Malaysia kwa sababu kila akikutana na mtu anamuuliza, bwana umekwenda hija? Na yeye hajakwenda hija. Kwa kila bwana umekwenda hija wewe? Bwana sijakwenda hija. Kwa nini hujakwenda hija? Ah bwana mimi maneno marefu. Akamwambia bwana lazima uende hija. Sasa ikiwa ni mazungumzo ambayo kila siku tunayafanya, huenda idadi yetu itaongezeka kutoka 2000 mpaka tukafika inshallah 30,000. Inawezekana jambo hili kwa nia za kutekeleza, kama tutafanya nia hii ya kutangaza ibada hii. Sasa hilo ndio lilikuwa jambo ambalo nafikiri muhimu sana kulisema wakati wa ufunguzi, kwamba kazi hii tuifanye sote sisi kwa pamoja. Sisi Tauhidi tunajitahidi, lakini na nyinyi pia muichukue kazi hii kama ya kwenu. Sasa hivi kabla hamjakwenda hija, lakini vile vile mkishakuwa mmekwenda hija mnapata authority kubwa za kwamba mimi nimekwenda. Yuko mama anasikia mwaka jana alikwenda, na alikwenda kwa pesa za kukusanya kusanya hizi za vitumbua. Tukisema vitumbua tunasema ah, hela ndogo sana. Ndiye ndogo, lakini ukiziweka miaka 10 unakwenda ibada ya hija. Mimi namjua mzee mmoja marehemu sasa hivi. Yeye alikuwa na mashine ya kusaga unga, na akiweka weka pesa zake kidogo kidogo. Nakumbuka wakati anatoa zile pesa zilikuwa hela zimechakaa chakaa sana, 1000 moja, 500 500 za zamani nyingi.
Tukazihesabu zile zikafika kiasi. Tukamwambia mzee utakwenda hija. Akenda. Na kwa kweli lile likanifundisha mimi kwamba ukiweka nia ukaa kidogo kidogo unaweka pesa unaweza kwenda ibada ya hija. Muhimu sana. Muhimu ni hiyo la nia, na muhimu zaidi ni kile ulichonacho kiweke. Yaani kitoe kwa ajili ya ibada hii, na Mwenyezi Mungu anatia wepesi katika mambo haya. Hutajua pesa imetoka wapi. Nitasema mimi kwa sababu hamwezi kuamini, lakini mimi mwenyewe 2008 nilikuwa na dola 1000, nikatoa dola 1000. Halafu Mwenyezi Mungu akajalia katika mwezi mmoja tu nikaweza kujilipia mimi mwenyewe, nikamlipia mke wangu na binti yetu wa kwanza wa kike, watu watatu. Mwezi mmoja nilipata pesa. Sasa hivi ukiniambia nimepata pesa zile sikumbuki zimepatikana wapi, lakini zimepatikana. Kwa hiyo ukiweka nia ukaanza utekelezaji, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri ninachotaka kusema ni hicho kwamba tujitahidi, tufuatilie nia zetu kwa kuweka kile ambacho tumetaraji tutakipata, tukiingize katika ibada. Mwenyezi Mungu atatia wepesi na insha Allah Taala tutaweza kutekeleza ibada hii ya hija. Sasa Sheikh Nati, hayo ndio yalikuwa mazungumzo yangu mimi ya ufunguzi, kama yanatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. لا شريك لك.